Facebook. I just take this opportunity this morning to welcome you in the name of Jesus. Karibuni katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi majira hii tunapoanza ibada hii katika kanisa hii bila ukuta, Mungu ametubariki asubuhi ya leo akatufikisha tena leo hii Jumapili hii tarehe 23 mwezi wa 11. Mungu anakupenda sana, ndiposa ukaweza kufika na kuona siku hii. Hatutanyamaza tu, bali tutamshukuru Mungu na kumwambia asante. Basi tunakukaribisha sauti hii inapokufikia nyumbani kwako, na kukaribisha tu kwa jina la Yesu Kristo. Karibu katika kanisa hii bila ukuta asubuhi ya leo, ili tuweze kumwabudu Mungu, ili tuweze kwenda mbele za Mungu kwa sababu ya nafasi nyingine ya uhai. Jinsi Mungu tu anatufanya tukaweza kuishi, kutufikisha siku ya leo, sababu ya Mungu kutupa nafasi ya kuweza kuona siku hii ni ili tuweze kumwabudu, ni ili tuweze na kurekebisha mahali ambapo haijakuwa sawa, tunapokuwa katika nafasi ya kujenga na kumngojea Yesu wakati atakapokuja. Basi nachukua nafasi hii nikikukaribisha kwa jina la Yesu Kristo. Wacha tumheshimu Bwana kwa kuanza na maombi. Asante Baba yangu, asante Yesu. Baba, ni wewe tu asubuhi ya leo tunakuinua. Umeketi juu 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 sana. Baba, tunakualika katika anga hii, tunakualika katika kanisa hii bila ukuta, maana wewe Mungu, you are God omnipresent. My Father, my God, this morning we humble before you, God. We call on your name, Jehovah Rapha, Mungu mponyaji. Baba, tunakuita Jehova Nisi. Baba, ni wewe ambaye Bwana ndiye unachukua, ndiye unatupigania, ndiye unatutangulia. We call on you, Jehovah Jireh. Wewe ni Mungu that you provide for our lives, that you provide for our needs. Oh Abba Father, oh God, Baba, bila wewe hatuwezi. Tunakualika ututangulie katika mlima huu asubuhi ya leo. Tangulia Bwana katika maeneo hii, tangulia Bwana katika kijiji hii, tangulia Baba katika familia hizi, tangulia Bwana hata Mungu wangu Baba, kwa ajili ya hitaji, kwa ajili ya maisha yetu siku ya leo tunakualika Bwana, enenda nasi Bwana, tutie nguvu, maana ni wewe tu ambaye Baba tunakuabudu, tunakutafuta, ni wewe Mungu wetu, tutendee tena. Asante kwa kibali ambao umetupa leo hii ili tukaona siku ya leo. Baba, tutangulie kutokea mwanzo wa siku ya leo, Mungu wangu Baba, katika ibada hii hadi tamati. Baba, tutakuinua, tutalimidi jina lako. Asante kwa ajili Mungu wangu ya Roho Mtakatifu ambaye Bwana unawachilia katika anga hii. Asante Baba kwa ajili ya Yesu Kristo. Asante kwa uwepo wako. Oh Abba Father, we honor you, we give you glory in Jesus' name. Amen.
Na wewe tu mwambie Bwana amina. Kwa sauti yako tu useme amina in Jesus name. Oh God, shalabaganda busheliba rabagazeke talamaganda bushende. Asubuhi ya leo tu tutaanza tu katika nafasi hiyo tu mbele za Bwana kwa kumwambia Bwana asante. Kinywa chako tu umwambie Bwana asante kwa neema nyingine ambayo imetubeba ikatufikisha siku nyingine. Hatutanyamaza tu, bali tutamwambia Bwana asante. Tutamweleza Baba asante, ni kwa sababu ametutendea, ametubeba tukafika siku nyingine. Si tumwambie tu Bwana asante. Kwa maneno ya kinywa chako tumwambie Bwana asante asubuhi ya leo. Mwambie tu Mungu asante. Angalia wema wake, fadhili zake ni za milele. O shatabaganda bushiri maganda. Si eti kwamba tulikuwa na nguvu, ilikuwa ni lazima tuweze kufika siku ya leo. Ni neema tu ya Bwana ndiye imetubeba na kutufikisha siku ya leo. Maana kuna wengi walitamani, walikuwa na mipango, walikuwa na maono, walikuwa na visions ambao walikuwa nazo, lakini leo hii wajafika siku ya leo. Wewe umefika leo hii. Si kwamba ulikuwa na nguvu, si kwamba ulikuwa bora kuliko wao, mbali tu ni neema ya Mungu ndiye imekufanya ukafika siku ya leo. Sumwambie tu Bwana asubuhi hii, kwa neema yako Baba ambaye Mungu umenipa kibali nikafika siku ya leo, Bwana ninasema ni asante. Mwambie tu Bwana asante asubuhi ya leo tu kwa ajili amekupa uhai. Mwambie asante. Oh, shataba kutaya baganda boshendema. Mwambie Bwana asante. Mwambie tu Yesu asante asubuhi ya leo tu. Rapakaya busela baganda bosheteliba. Mwambie na maneno ya kinywa chako. Mwambie katika kunena kwa ndimi, simwambie tu katika kunena kwa lugha yako. Mwambie Bwana asante. Mwambie asante, amekupa fursa, anakupenda ndiposa leo hii anakusababishia sauti iweze kukufikia ili kwa kinywa chako upate na kumshukuru. Shukurani inakaa ni jambo dogo, lakini kwa Bwana shukurani ndiye kila kitu. Hiyo ndiyo ufunguo wa kufungua malango. Shapata yaba guribo sheketa yaba. Sumwambie Bwana asante asubuhi ya leo kwa uhai. Sumwambie Bwana asante asubuhi ya leo kwa sababu umepata na fursa nyingine uweze na kumwabudu Bwana. Sumwambie asante hata ni kwa sababu sauti inakufikia ukiwa mahali kwa kule hapo nyumbani kwako, sauti inafika. Sumwambie Baba, oh, asante Mungu wangu. Shalabagunda zeteli baganda. Asante Baba yangu, asubuhi ya leo ni kwa ajili ya neema hii ambaye Bwana umeifanya nikaweza na kuona siku ya leo. Baba, umefanya Mungu wangu Baba, ashatabaguribo shatamaganda Baba, nikaweza na kufikia na wengi. Mungu wangu Baba yangu, sheteli baganda bosheteli baganda. I'm not going to take it for granted, my Father, my God. You have given me opportunity, my God, through this platform, my God, to reach many, my Father, my God, in that village, my God, in the city of Eldoret, outside Kenya, in diaspora, in those countries, my Father, my God. You have given me opportunity, my God, my Redeemer, to reach them, my Father. I say thank you, my Father, my God. I say thank you, my God, for those all who are connecting, my Father, my God. Such a time, my Father, to worship you. Baba, ninasema ni asante. Ninasema ni asante. Asante Baba yangu, Mwambie tu Bwana asante, mwambie tu asante. Asubuhi majira kama hii unapoamuka, usiamuke tu na kutoka kama mnyama. Amka na wakati huo tu kwanza mbele za Bwana unamshukuru, ni kwa sababu usiku wa manane kulikuwa na mambo na wale ambao walikuwa wamejipanga kutaka na kukua, kutaka na kuyapinga makusudi ya Bwana, kukuwa wanayanena mambo katika anga, lakini Bwana alituma malaika usiku kuamkia leo hii, ambayo yule malaika ndiye alikuwa upande wako. Shakatabakutayabaganda sheteteli baganda boshende rabo jakutaya baganda boriba shatatatala baganda rabo kozeketeli baganda sheteliba rakatayaba rabo kozeketaya baganda reteteri baganda ramama kuzakutaya baganda reketeriba shatatalaba kutaya baganda shekete katuiba kutaya baganda rataya baganda bogori basatalaba. Zaburi ya 91, Psalms chapter 91 verses 11. Kwa kuwa atakuagizia malaika zake, watakulinda katika njia zako zote. Bwana ndiye aliagiza malaika ambaye walikulinda wewe usiku kwa njia zako zote. Maana kulikuwa na wale wachawi ambao walikuwa usiku wakitembea. Kuna wale madhabahu za giza, maroho ya Illuminati, mikutano yaliyokuwa yakifanyika chini ya bahari kwa ajili ya kukinga kwamba isifanyike ibada, kwa ajili ya kukinga kwamba leo hii usiishi. Lakini Bwana alikuagizia malaika. Hawa malaika ndiye walikuzunguka. Je, unajua kwamba wakati ambapo umekuwa ukilala kuna malaika ambaye ni walinzi ambaye walikulinda? Ndiposa asubuhi ya leo tu, usinyamaze, mwambie Bwana, Baba, si Mungu wangu Bwana, kwamba baba yangu ni kwa nguvu zangu, ndiposa nikaona siku ya leo Baba, ni wewe Baba ndiyo ulinilinda dhidi ya dhiki ya usiku. O shataba kutayabaganda sheteliba, sumwambie tu sasa, sumwambie tu, sumwambie tu Bwana. Shakataba kutayabaganda. Tukirudi nyuma tu katika Zaburi hiyo ya 91 hapo mstari wa 5 inasema, hautaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana. Kwa sababu gani? Bwana ndiye amekulinda. Shatalabaguzakatayabaganda. Sumwambie tu sasa, kwa sababu unajua kwamba umejificha ndani ya Yesu, na ni Yesu ambaye uko ndani yake katika mabawa yake. O shatalabaguzeketayabaganda. Ni Yesu ndiye amekulinda, ni Yesu ndiye mwamba ulio imara. Asubuhi ya leo tumwambie Baba asante, mwambie Yesu asante Dadi, asante Baba yangu, si kwa lazima, si Baba, ni kwa sababu tu nimefika Baba siku ya leo na nikanyamaza. Maana Baba ikuwa lazima nifike siku ya leo. Ni neema yako tu ambaye ndiye ilifanya nikafika siku hii. Oh my God, nakuja mbele zako Baba yangu majira hii Bwana, nikisema asante Baba yangu, umenilinda, Umenikinga Baba, wote maadui wangu Baba ambaye walikuwa wamepanga mipango yao ila dhidi ya maisha yangu, oh my God, ukatengua oshakataba kutaya baganda yote matuta yote mipango ulipangua Baba. Ninakuja asubuhi ya leo nikisema asante, nikisema asante. Sitanyamaza Baba, majira hii ya asubuhi, wakati ambapo ndege wanakuabudu, wakati ambapo hata matawi ya miti inapepea kukuabudu Baba, na mimi ambaye uliniumba kwa mfano wako, sitanyamaza. My Father, my God, ninasema asante Baba, ni kwa ajili ya sauti umenipa. Ninasema asante ni kwa sababu Baba, ni fursa nyingine tena ni kuabudu Baba, ni fursa nyingine ambayo umeifanya Mungu wangu katika mitandao, katika maeneo hii, hata Baba ukasababisha na kuwa na kanisa nyingine nzuri kama hii, kanisa bila ukuta, ambaye inasababisha tu sauti inafikia watu wakiwa manyumbani kwao, inawafikia tu wakiwa katika nchi ya mbali. Baba, si ni wewe ambaye ulifanya haya? Mungu wangu, you are the author, my Father, my God, of this system, my Father, my God. Baba, ni wewe ambaye uliyafanya haya. Sheketeba kutaya baganda. Tutatumia mitandao hizi Baba tukuabudu, tutatumia Baba shakataba kutaya baganda, ili Bwana tuweze na kufikia katika dunia ambaye Bwana unatutuma tuweze na kufikia. Oh my Father, my God, si ni wewe Bwana ambaye ulifanya Mungu wangu Baba mitandao ili Bwana tuweze na kukuabudu. Hatutanyamaza Baba, tukisema mitandao imejawa Mungu wangu Baba na uchafu mali Bwana tutaingia na kusafisha katika nafasi hiyo Baba, kwa kuhubiri neno lako Baba. Tunasema ni asante Dadi shakataba kutaya baganda. Asante Baba for this form of my Father, my God, of platform that you are making for us, Jehovah God. Sheketeba kuribo shatala baganda, ili tuweze na kuwafikia Baba. Asante ni kwa sababu Mungu wangu, hata kama kuna mtu tu anatafuta Baba njia ya kuona mambo mengine, lakini neno hiyo inamufikia. Oshakatabakutaya baganda, bado tunafikia na watu hawa, bado tunawafikia wakiwa manyumbani mwao. Oh my God, ni fursa nyingine kwa wao wakusikie, maana itakapofika wakati huo hawatakuwa na nafasi ya kusema wakukusikia. Sheketeba kutaya baganda, ni kwa sababu ulikuja mpaka ndani ya bedroom yao, uliwafikia mpaka manyumbani mwao. Ashakataya baganda sheketeriba guzakataya bagando sheteliba. Wewe Bwana tunasema ni asante, ni kwa sababu ni haya umeyafanya. Tunasema ni asante Baba, ni kwa sababu Mungu wangu Baba yangu shete kataya bagunda bushende, unatupenda, unatupenda, ndiposa unaongea kila saa, kila dakika. Oh my God, you speak Lord. Sheketeba kutaya baganda sheteteli baguribo shatala bagando sheterina sheketekete maborina sheketeketekebo shatamodoria sheteteteriba umshokoroto umshokoroto sheketeriba reketeba kutaya bagunda bushende remashatala bagunda reketeketeriba sheteteriba guzakata ya baganda repozatala gazeke talabaganda reketeketeriba shatatatalibogorí baganda sheketeketeriba shatatataburi baganda ramama kutaya baguri bushanda obarikatayaba raposataika zekeli maganda.
Rapapa kuseketayaba reketesheteriba ramamamoribasanda reketeba kutayabaganda rakatayabushende rakatayagaseketayaba ramamamoguribasatalabaganda. Waefeso 6:18. Waefeso 6:18. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Katika nafasi you can just pray in spirit. We can just pray in spirit by giving thanks to God for all that He has done for you. You can just give thanks in spirit. Uombe katika ndimi, uombe tu katika roho, ukimwambia Bwana asante, ukimwambia asante, asante. When you pray, shakataba kutaya baganda, mwambie Bwana asante kwa yote amekutendea. Mwombe tu, mwambie Bwana asante. Say thank you for all that God has done for you, that all that God has done for your family, that all that God has done for your spouse, for your wife. Oh, shakatabaguri boshanda, kwa yote Bwana amefanya katika maisha yako. Eshatalabaguri boshanda, katika mwaka huu mwambie tu Bwana asante. You can pray in spirit. Shakatabogori bashanda. Pray, pray, pray. Pray by saying, telling God, thank you, God. Shataiko seketayabaganda. Oh, my Redeemer, my God. Baba, Baba, umenitendea mengi. Baba, umefanya Mungu wangu, hata niwe jinsi nilivyo Baba, umefanya. Shekete maribogonda boshende. Oh, shalabagunda shetelibaganda. Baba, ni mengi umenitendea Bwana. Ninakuja asubuhi ya leo Baba, nikisema ni asante, nikisema ni asante Baba, ni kwa yale umenifanyia, ni kwa yale umenitendea. Umetenda Baba, umetenda Mungu wangu, dabasatabakuta ya baganda, umetenda Baba katika kanisa bila ukuta, umetenda katika mitandao hii, umetenda katika familia hizi, umetenda Baba, umetenda, umetenda riboshanda bogori bazanda yekete bazendama yeteteli bagunda zekete baganda, umetenda katika mwaka huu Baba. Reposhakata ya bazende bogolia yeteteli baguzanda yeketekete baguribo shatalabaganda, umefanya, umetenda. Oshakata ya baguzeketa ya baganda. Oh my Redeemer, angalia Baba, afya umetupa Baba, angalia jinsi ninavyong'ara dadi, mabasi ni wewe umefanya Mungu wangu Baba. Yeketeri bagunda zeteri baganda. You have given us, my Father, my God, this network, my God. Rakutaya basekeri bagunda zeketeri baganda, ili Bwana tuwafikie dadi. Rakataya baseteri baganda. Oh, thank you, my God. Oh, thank you, my God. Mwambie Bwana asante kwa yale amekufanyia. Mwambie Bwana asante kwa yale ametenda katika jamii yako. Mwambie Bwana asante kwa yale ametenda katika kijiji hii. Ametuzuia, hakuna yale ya kutaya bazekeri baganda, rapokozeketeri baganda, rakatayaburia, raposataikazekeriba, rakatayakuseketamaguria, rapopokori bazanda, rapapagurikuseketayaba, reketeriba, rakazakatayabaganda, remamoguribasatalabo, rakatayabogonda, rakatayabaseterima, rakatayabusekeriba, ramamamorikatabushende, rakatayabuzeketayaba, ramamamama, rakutayabakutayabaganda. Unajua Bwana amekufanyia mengi tu, ni mengi amefanya, ni mengi amefanya tu. Oshakataraboguri mazanda. Psalms 91 Verses 7. Psalms 91 verses 7. Ijapokuwa watu 1000 waanguka ubavuni mwako, naam 10,000 mkononi mwako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe. Unajua kile Mungu amekufanyia, ndio sababu nakwambia pray in spirit. Pray ukiomba, ukishukuru kwa yote amefanya. Kuna mambo yamefanya na wengine hata huwezi kuelewa. Asubuhi ya leo tunataka kukuambia, ulisikia habari watu wakawa, kuna mambo yalifanyika, kuna watu mambo ikawafanyikia. Ukasikia habari kuna mtu alikufa, kuna mambo yalifanyika, wewe haikukufikia wewe. Huenda ingekuwa kwako wewe, lakini Mungu akakuepushia hayo. Kuna mtu akakufa, wewe ukufa, ukaishi. Ndio sababu inasema kwamba ikawa watu 1000 wakaanguka ubavuni pako. Ulisikia habari hiyo tu, walioanguka, mambo yaliyofanyika kama yale tuliyosoma kule chini Elgeyo Marakwet. Ukasikia habari kama hizo. Kuna habari ukasikia tu yakapita. Naam, 10,000 mkononi mwako wa kuume, yalikuwa yanafanyika kule, yakafanyika kule. Hata hivyo hautakukaribia wewe. Si umwambie Bwana asante tu kwa sababu ulisoma, kwa sababu ulisikia. Ukasikia ya mambo yalifanyika, haikufanyika kwako. Si umwambie Bwana asante, si umwambie asante, ni kwa sababu ndiye yeye alikulinda. Si umwambie asante asubuhi ya leo, mwambie tu asante Baba. Si umwambie asante. Usinyamaze tu, mwambie Bwana asante. Umwambie Baba, umwambie Yesu asante Bwana, asante Baba yangu, ni kwa sababu Bwana umetulinda Baba. Ushakata ya baganda, umetulinda dhidi Bwana ya mikuki Baba, ya mishale ya moto ya adui ambaye Bwana alikuwa anataka kurusha. Ushakata bakuta ya baganda, haikutufikia Baba. Sheketeri bagunda bushanda, rakutaya bushalaba, reteteri maganda, rekutaya basende, reteteri baganda, rakatayaba, sheteteri bagunda bushanda, rapapa porikata, yeteteliba, rakusakatayaba, rakataya busende, raposatalaba, reketeri bakunta, reteteri bakuseketaya baganda, ramama kusata, reketeri baganda, reteteri baguri bushanda, rapapa gurikosa kataya baganda, rakataya gaseketayaba, rakutaya bagutaya bogoriba, reketeketeriba, rakataya bakutaya baguri bogoria, rakataya baganda, ramama muribaze kutaya baganda. Waefeso 6:16. Zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Kuna mishale ya yule mwovu ambayo alikuwa anataka kukurushia, lakini ni nani ndiye alifanya hiyo mishale ikukufikia? Si ni Bwana? Asubuhi ya leo ndiposa tunamwambia Bwana asante. Ni kwa sababu ya ile mishale, ni kwa sababu ya zile mipango ya adui ambaye alikuwa amepanga kwa maisha yako, kutaka kukuua. Hujakufa, kutaka kusababisha kwamba Siku ya leo kuwe mgonjwa. Magonjwa yote ambayo walikuwa wakiunda wakitaka kukurushia, hizo ni mishale ikukufikia. Asubuhi ya leo tunamwambia Bwana asante. Sumwambie tu asante kwa yote amekutendea. Mwambie asante kwa afya uko naye, mwambie asante kwa watoto uko nao, mwambie asante. Mwambie Bwana tu asante kwa yote ambaye alikuepushia, kwa yote alikutendea. Mengine hata hujui, lakini katika nafasi hiyo si useme tu ni Bwana ndiye amenifanyia, ndiye amenitendea. Shakataba kutayabaganda. Maana kama si Bwana ni nani ndiye amekufanya leo hii ukafika? Kama si Bwana ni nani mwingine? Si asubuhi ya leo tusema ni Bwana. Si asubuhi ya leo tumwambie Baba asante. Bakata ya boshala bagunda shende setetele baguri boshanda baganda o bakata ya bariko seketeriba rakata ya bugunda yeteteli kasata ibokoria reketeriba shatatatali kose kutaya baganda reteteteri magunda. Suinue tu jina la Bwana, suinue, sumwambie tu Baba, Baba yangu uliye mbinguni. Asubuhi ya leo tu unapomshukuru, inua jina la Bwana, mwambie Baba, ni wewe ni baba yangu, ni wewe ndiye baba yangu uliye mbinguni, ni wewe ndiye umeyatenda haya Baba, ni wewe Baba, ninakuinua maana ni wewe Baba umeyatenda Baba. Oh my God, oh my God, shataba kutaya bakutaya gazeteli maganda, ni wewe Baba, ni wewe ndiye baba yangu, umeketi juu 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 sana. Oh bakutaya bazeteli baganda, ni wewe. Oh shatala bakuteketa baganda, ni wewe shakata matoya kaseketa ya baganda. Oh shatala kuteya baganda, sukwe connected to, sukwe connected na Mungu ambaye ndiye Baba, ndiye ameketi katika kiti cha enzi. Mahali ambapo tuko ni yeye ndiye amekanyaga dunia, ni misehemu yake ya Baba kuweza kuwekelea miguu. Shakataba kutayabaganda, ni nyumba gani utajenga ambaye atatoshea? Si kwa kinywa chako tu kwa kumwinua, si kwa kinywa chako tu kwa kumwabudu, si kwa kinywa chako tu asubuhi ya leo. Shataigosekelibakuliba shatalaganda rekete mashete baguribushanda reteteribaguria reketeketeli magunda. The time is coming and the time is now for those who are going to worship God. They will worship Him in spirit and in the truth. Sikueni wewe leo hii shatalabogori mashakata bogori bashanda reteteri makuribokorikatayabaganda reteteri baganda. Wewe ni wa ajabu, maana you are living in flesh, but the Spirit of God is in you. Shakataba kuribo shanda. Wewe ni wa ajabu tu. Angalia vile Mungu alikuumba, akapuliza, akapuliza, akapuliza pumzi yake. That is the Spirit of God that is in you. So you just get connected by worship God, by worshiping God in the truth and in the spirit. Shakatalabagunda, kwa sababu Mungu ni roho. Just be connected. Rekatabogorikatayabaganda. Just being recognized him this morning. Yoshakatayaba reketemogorimakutayabaganda. Sumwinue tu, sumwinue juu, sumwinue juu. Shakatabakuriboshanda brakatayabogoria. Sauti yako mwinue Baba, sauti yako mwinue tu. Ni Baba ameketi juu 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 zaidi, ameketi katika kiti cha enzi.
Opakata ya baguri bosanda, situjiunge asubuhi ya leo na wazee 24, tujiunge na makerubi na masherafi ambaye wanamwinamia Baba, wanamwinamia majira hii. Shakatabogoriba kutayabaganda sheteteteriba shekutayakaseketayabagorimasanda yetetelibaganda hata karibogoria. Wakati ambapo unamwinua, ni sehemu ambayo unaitimiza kwa kumpenda Mungu katika akili zako, katika nguvu zako, katika riposata ya bagunda zeteribaganda. Mpende Bwana na nguvu zako na mawazo yako na vyote. Rakata ya basekeribakuta ya bazenterikata ya bagenduria sheteteteribagurima sheteteterikata. Mwinulie tu, mwinulie Bwana sauti yako, inua, inua tu, mwambie Bwana asubuhi ya leo Baba ni wewe, asubuhi ya leo Baba ni wewe, ni wewe Bwana tunakuabudu Baba, ni wewe tunakuinua Baba, ni wewe tuko chini ya miguu yako Baba, tunakusifu, tunakuinua Baba, hatuna mwingine bali ni wewe tu, bali ni wewe tu. Tunakuishia katika kanisa hii bila ukuta, tunakuishia asubuhi ya leo Baba. Shapota ya kasekete maguri bashanda, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe oshatabakuta ya baganda, ni wewe uliumba vyote, ni wewe kabla ya kila kitu ulikuweko Baba, ni wewe hapo mwanzo ulikuwa ndani ya neno Baba, ni wewe ulikuweko Baba. Shakatabakuta ya baganda, wakati Baba dunia ilikuwa formless. Oh my God, you are there my Father, my God. Ni wewe Bwana, hata wakati wa uumbaji wako siku ya kwanza Baba, ukasema kuweze kuwa na nuru. Hi my Father, my God, na nuru ukaita ni mwanga, ukaita mchana, my Father, my God. Raposa kutayaga sekeli maganda. Oh my Father, my God, ni wewe Bwana, ni wewe shakataba kutayabaganda, ni wewe ndiye nuru, ni wewe Baba. Shakataba kutayabaganda, retori katayabaganda, rapapa kutayabazende. Oh my God, sheteri makusa kataya baganda, oh shatala magunda, reketeri baguri boshanta baguria. Ni wewe, ni wewe ndiye mianga, ni wewe oh ndiye nuru, ni wewe Baba. Shakata baguri masakata ya baganda, tunakuinua Baba, tunakuinua Dadi. Rakata ya bosheteri bakuta ya baganda, oh shatala bagunda, reketeri maburi kata ya kaseketa yaba. Sumwinue tu Baba, sumwinue, sumwinue tu, sumwinue na sauti yako kwa kumwambia, sumwinue tu kwa kumwinua, inua jina la Bwana. Oshatalabaguri boshantalaboguri basanda, reteteri bakuta ya kaseketa yaba, rapapokori bagunda, rakata ya kuseketa ya baganda, repapokori masakata ya karimokori basatalaba, hopakutaya geriba, shakatali kokoli kabokori kataya baganda, rekutaikori barabokia, reteteteri maburi katabakori bakanda, yeteteri kabokoria, yeketeketeri kata ya kuri bakanda yekerita, reteteri makoriba, yeketeketeri koze kupali koriba janda, rakata ya kuteke makuribo, sheteteri kanda, yeketeli kabokori kata ya baganda, ratatali koria, rakata ya kazeke bakurita, rakata ikori bashandama, repobokori kata ya baganda. Sumwite na majina, majina, majina yote mazuri ni yake. Asubuhi ya leo sumwite tu El Shaddai, Tayabaganda. Oh my Father, my God. Rakata yabogoria. Rekete maguri mashatalabaganda. My Father, my God. Baba ni wewe, ni wewe. Oh shakata yabaguri bushanda. Reteteri maganda. Adonai, Adonai, Adonai. Oh shakalabagunda. Ni Mungu ambaye hajawahi shindwa. Asubuhi ya leo sumwite na majina. Kama kuna kitu alikufanyia, kama unakumbuka ile chimbuko ambaye ulichimbuliwa, kama unakumbuka hiyo shimo, kama unakumbuka hiyo kware, kama unakumbuka mahali alikutoa, ndiposa unamwita na majina. Asubuhi ya leo, usisahau mahali alikutoa, usisahau katika hiyo uchafu, usisahau katika hiyo uchafu, usisahau mahali pale kwenye hiyo shida, hata yakazeketa maguriba yeteteri bagunda bushanda. Wakati ambapo unakumbuka alikutoa wapi, ndiyo wakati ambapo unamwabudu, unamwabudu katika roho na kweli. Wakati ambapo unakumbuka alikutoa wapi, ndiyo unamwita na majina, majina yekete maguribo shatalabaganda. Asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, shakatalabagunda bushanda, reketeribagunda bushanda, reteteriba rekete maguriba shetelikanda, reketekete bakuriba kutayaba sheteteri maganda. Sini yeye ndiye alikusaidia, sini yeye ndiye alikushika mkono. Asubuhi ya leo sumwite na majina, sumwite na majina, sumwite tu rapokose kutayabazende rakatayabazende rakatayabasekuriba shatatalaba repokoriba sakalama kutayaguria reketeburiba shatatalabaguria reketema kutayabaganda rakutayabusende rapapakutayagaseria Rakataya bushekutaya baganda rekete kuri baganda rakataya kaseke talaba repopokori kataya kaseke tayaba rapapa kusakutaya baganda rekete bogori baganda rama mama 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 ramama libogori baganda bogoria kwa kutai kataya bogori bataya baganda ramama libogori baganda ramama baba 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 rekete bagurima rakataya baganda rakataya kuseke talaba rekete bogori basanda rakataya kuseke talaba rakataya bogori baganda rakakataya bogori bagale bogoria rakataya bokota yekataya bagaria ramama mama mama rakala kutaya baganda rebere baguri bozenderiba rebamokota yakaseke tayaba. 1 Samuel chapter 7 verses 12. Ndipo Samueli akatoa jiwe na kulisimamisha kati ya Mishpa na Sheni, akaliita jina lake Ebenezer, akisema, hata sasa Bwana ametutendea. Akaliita Ebeneza. Ni kwa sababu alikumbuka umbali na yale Bwana alifanya, akatoa jiwe akaliweka mahali pale na akaliita Ebeneza. Ni kwa sababu kuna mahali ambaye Bwana alikuwa amewatoa na kuwatendea. Asubuhi ya leo tu sumwite Ebeneza, ni kwa sababu amekushika mkono. Umwite Ebeneza ni kwa sababu ni yeye ndiye alikutoa katika hiyo chimbuko. Umwite Ebeneza, alikutoa katika hiyo kware. Oshatalaba kutayabaganda. Umwite Ebeneza ni kwa sababu ni yeye ndiye alikusaidia. Umwite Ebeneza ni kwa sababu ni yeye ndiyo alikufanya oshakatayabaguri boshanda. Umbali huo ni yeye ndiye alikutendea. Rakutayabazanda. Asubuhi ya leo tu mwite Baba, umwite Ebeneza, maana yake amekusaidia, maana yake alikushika mkono. Mwite Ebeneza. Rakatayabagunda bushanda. Mwite Ebeneza, siweke tu hiyo.
Jiwe hapo, ukikumbuka hiyo kware, ukikumbuka yale alikutendea, unamwambia Baba, ni wewe ni Ebeneza, ni wewe ni Ebeneza. Rakutayagaseketayabagando sheria reketebaguriboshanda rakatayaguseketabaguriba. Mwite na majina, mwite na majina. Angalia tu tangia mwezi wa Januari mpaka leo hii hakuna siku hata moja ulilala njaa. Simwambie Bwana, wewe ndiye ambaye ndiye umeprovide. Oh my Father, my God, for all my needs, my God. Baba ni wewe, siukumbuke tu hata watoto wako walivyokuwa wakianza katika mwaka huu, ni nani ambaye ameprovide for their school fees? Oh shakata ya baganda repokoze kutaya baganda, wakamaliza mula wa kwanza, mula wa pili, mula wa tatu, hata wengine wanaenda katika madarasa mengine, na katikati ya wao kuna wale ambaye walikuwa wafanye mitihani yao na sasa walifanya mpaka wakamaliza. Simwambie Bwana asubuhi ya leo, you are my provider. Oshakatabakutayabaganda, umwite na majina ukamwambia Jehovah Jireh, maana yake is our God who provide. Shakatabakutayabusanda, oshakatalikoriba kutayabaganda is the one that have been providing for you, is the one that have providing for that finance. Rakutayekeseketayabaganda, kwa zile mipango ulikuwa nazo, ni nani ndiyo alisababisha yakaweza kutimilika? Oh, is our God, our provider. Rakutayabosekeliba. Haikuwa kwa nguvu zako, haikuwa kwa ujuzi wako, haikuwa ni kwa sababu hatunaamka mapema. Si kuna wengi waliamuka mapema, lakini wanakuja wakiwa utupu tu. Lakatayabosekelibagunda. Ni nani ambaye ameprovide for that business? Rakuseketayabaguriboshanda. Si ni Mungu. Asubuhi ya leo simwite na majina ukamwambia Jehovah Jireh, maana ni wewe Baba that you are providing, my Father, my God, for the needs of this society, my God, for the needs of these families, God. Rikatayabakutayabaganda, tunakuita Baba asubuhi ya leo, Jehovah Jireh, Jehovah Jireh, the way you provided, my Father, my God, for Abraham, wakati ambapo alikuwa anaenda kumtoa mwana wake wa pekee kama sadaka. Baba, ilipofika wakati huo Baba, ukasababisha Mungu wangu Baba, and you provided, oh my Father, my God, also for his communities, also for our country Kenya, also my Father, my God, for our life, my Father, my God. We have seen you, God. You have been providing, my Father, since the beginning of this year, my Father. All our needs, all our needs. Rakatayabakutayabaganda. Primary needs, oh my Father, my God. Secondary needs, oh my Father. All type of the need, my Father, my God. You have been providing for us, oh my Father, my God. Ni kwa sababu, Baba, vyote ni vyako, fedha Mungu wangu Baba, dhahabu, hata na sisi ni mali yako Baba. That's the reason, my Father, my God, you have been doing, God, my God. Rakatayabo sekeri makutayabaganda. Baba, tunasema asubuhi ya leo tukikuita kwa jina Jehovah Jireh, oh my God, simwite tu Baba na majina, majina kwa yale alikufanyia ndiye inakufanya unamwita na majina. Oshakatabakutayabaganda. Asubuhi ya leo mimi ninamwita mkombozi, oh my Father, my God, my deliverer, ninamwita Yeshua. Ni kwa sababu ni yeye ndiye aliniokota, ni yeye ndiye alinitoa katika hiyo chimbuko, ni yeye ndiye alinibadilisha. Oh, he came and deliver me. Rapokose kutayabaguribo shatalabaganda rekete makuribo katika hiyo madhabahu.
Katika hiyo reketebogoribakutayabaganda, hiyo shimo, ni yeye ndiyo alikuja na kunikomboa. Oh my Father, my God, this morning, my God, I raise your name, my Father, my God. I raise this voice, my God, and call you Jesus, Jehovah. I call you Jesus, oh my deliverer, oh my deliverer. Yeshua, ni wewe ndiye ulibadilisha, ni wewe ndiye ulibadilisha maisha yangu, ni wewe. Oshakatabakuribogoria, you delivered me, my God, you delivered me, you delivered me. Rakatayabakutayabaganda, Oshakatabakutayaba, you are my deliverer. Rapokozegutayagaseketayaba, reketemakurma, repotoyekoseketabagunda. Mwite na majina, mwite na majina, mwite na majina, majira hii umwite na majina, majina, majina. Sumwite Jehova Shama, ni kwa sababu alitangulia katika yote, hata wakati ambapo ulikuwa hujazaliwa, alikuwa amejua, akaona mwisho. Rapokorikataya baganda, akiwa katika uumbaji wako akaona mwisho. Isaiah oshakatabakutaya baganda 46 verses 10, oshakataya bagunda. In the ancient time, God see at the beginning, he see your end. Ripokorikatayabaganda, tunamwita Jehova Shama. Oh my God, rikotoyabaguribo shatalamagunda boshanda reteteri maguribo, akawalinda na wote ambaye imekuwa ni watu wa jamii yako, wale watoto aliwalinda, hiyo familia, wazazi, wakati umekuwa kule mbali, nani ndiye amekuwa akiwalinda pale? Shakatama kudibokoriba satalikaboguria sheteteteribakuria mashanda repokori kataya basende. Hata na wewe ambaye uko katika hiyo nchi ya mbali, hiyo jamii yako uliyowacha kule, nani amewalinda? Si ni Jehova Shama. Unamwita asubuhi ya leo Jehova Shama. Riko shakataya bakuta ya guribo shanda reteteri bakuribo shanda rapokori kataya kasekeli baganda reketeketeliba shakataribo bakutaya baganda. Mwinulie sasa mikono yako, umwinulie mikono, umwinulie mikono, mwinulie Baba mikono yako. Rakutaya baganda, unainua mikono. That is a form of surrendering. You surrender, you surrender, you surrender to Jehovah Nisi. Surrender to Jehovah Nisi. Ndiye Mungu wa vita. Oh God is a man, God, man of war. Rapokoze kutaya baganda. Exodus chapter 15. Rakutaya kaseketaya baganda. God is a man of war. Rakataya bagunda bushanda. Sumwinulie mikono, ni kwa sababu wakati unamwinulia mikono, that is a form of surrendering to him. Surrender just the way Moses surrendered to him. Wakati ambapo vita yalikuwa yamechacha, wakipigana na Amaleki, Hoshakataba kuribogonda, Musa akainua mikono yake kwa Bwana. Wakati ambapo alikuwa anainua mikono yake, ndiposa walikuwa wanapata ushindi. Hata wakati ambapo alichoka, kukawa na wasaidizi wake ambaye walikuwa ni Nura na Aruni. Shakataba kuribokori kataya baganda. Asubuhi ya leo suinulie Bwana mikono, ni kwa sababu kuna usaidizi, kuna malaika ambaye wako na wewe hapo. Shakataba kuribogonda, inua mikono tu. Surrender to Jesus this morning. Surrender to Jesus. Surrender now to Jesus. All to Jesus. All to Jesus. Surrender your thoughts. Surrender all to Jesus. Surrender, surrender, surrender to Jesus. Surrender your thoughts. Surrender, surrender. Shakataba kuribo guri mazanda. Si ukabidhi Tu Bwana asubuhi ya leo, hiyo mawazo kabidhi Bwana, hiyo mipango kabidhi Bwana, kabidhi Bwana hisia zako, kabidhi Bwana siku ya leo. Mwambie tu Baba, ninakukabidhi yote Bwana, ninakukabidhi Baba siku ya leo, Baba yangu, Mungu wangu, dadi, siwezi peke yangu Baba, ndiposa Baba yangu ninainua mikono yangu Baba yangu, Baba yangu, ni kwa sababu Baba ninakuja mbele zako, my Father, my God, rikata ya bakurimokota ya kazeketeli baganda, ni kwako tu ndiye penye kuna msaada, ni kwako tu ndiye Baba ndiye kuna jibu, ni kwako tu Baba ndiye kuna mageuzi, ni kwako tu Baba ndiye kwenye uponyaji, ni kwako Baba ndiye kwenye ushindi, ni kwako. Oh my God, rikata ya bakuri kosakata ya ba, si ukabidhi Bwana, si ukabidhi, si ukabidhi Bwana, si ukabidhi Bwana, si ukabidhi those items, yakabidhi kwa Bwana asubuhi ya leo, hizo mizigo mizito si ukabidhi kwa Bwana, ni kwa sababu umekuwa ukiidili nayo peke yako, lakini hautaweza. Si ukabidhi kwa Bwana, maana unapokabidhi kwa Bwana, ni Bwana ndiye ataweza na kugeuza, ni Bwana ndiye ataweza na kukusaidia, ni yeye tu ndiye atakushika mikono, ni Bwana tu ndiye atakuondoa katika hiyo shida, ni Bwana tu ndiye ataweza kukushika mkono na kukutoa katika hiyo kware, katika hiyo chimbuko, katika hiyo mawazo. Si ukabidhi Bwana hiyo mawazo, kabidhi, kabidhi Bwana watoto wako, kabidhi, kabidhi Bwana. Asubuhi ya leo una fursa ya kukabidhi Bwana hayo ambaye amekuwa yakikuzidia, hayo ambaye amekuwa ni sugu, hayo ambaye amekuwa yana suluhu, kabidhi Bwana, maana Baba anakupenda sana asubuhi ya leo, na kile anataka tu ni kwamba leta mizigo yote mizito kwa Baba, ni kwa sababu ni yeye tu ambaye ndiye anaenda na kukutendea, ni yeye tu ambaye leo hii anaenda na kufanya yakuwe ni mepesi. Sheketeba kutaya baganda riposa kutaya gaseketayaba, hautakufa, utaishi, utatangaza yale matendo ambaye Bwana anakutendea leo hii. Si ukabidhi kwa Bwana hiyo magonjwa, si ukabidhi kwa Bwana, si ukabidhi kwa Bwana hiyo hali, ni kwa sababu unahangaika nayo, na kwamba Yesu alishatenda msalabani na akasema yote yamekwisha. Ni kwa nini bado umebebane nayo hizo mizigo unabebana nazo? Si ukabidhi kwa Baba, ni kwa sababu kuna suluhu. Yeketeba kuribogonda yote umasikini, hizo madeni, si ukabidhi kwa Bwana majira hii. Rakatayaba sekeri magunda reketeba gurimo, ni yeye ndiye jibu, ni yeye, ni Baba ndiye jibu. Asubuhi ya leo rakataba goribazanda reketeketeriba shakatama guribokoria reketeba kurikatayabaganda reteteteriba guribazanda. Kabidhi, kabidhi, kabidhi kwa Bwana yale yote yamechacha, yale yote yamekushinda, kabidhi kwa Bwana, maana msaidizi wako Roho Mtakatifu ndio huyo. Rapokose kutayabaganda. Angalia vile Baba amekupenda, angalia hata malaika amekutumanishia. Rakutayabaganda repopori katayabaganda. You are safe in Jesus, in Jesus. Siukatae yale yote ambaye yanakuzuia asubuhi ya leo kwamba usimfikie Yesu. Si ukatae, ni kwa sababu kuna yale mpinzani ambaye anataka usifikie Baba, lakini asubuhi ya leo pokea uweza, pokea nguvu ya kukataa, ya kukataa yale yote ambaye anataka kukuzuia usimfikie Bwana, yale mawazo ambaye anakuja.
Akisema kwamba ati hautatoboa. Kataa hiyo mawazo, kataa hiyo roho ya kifo, si ukatae. Ni kwa sababu hiyo ndio ambaye ni adui anatumia hiyo. Maana adui amekuja kufanya vitu vitatu: amekuja kuiba, amekuja kuharibu na amekuja kuua, na anasababisha kwamba anakupinga usimfikie Bwana, usimkabidhi Bwana. Lakini asubuhi ya leo si upokee nguvu, si upokee nguvu ya kukataa, ya kukataa, kukataa hiyo ambaye anafanya asubuhi ya leo kwamba unasikia tu uamuki, unasikia kuchoka. Kataa uchovu, katana na hizo roho ambazo zinafanya kwamba ati hautaomba, yanakukua tu yananena juu yako yakisema shakataba kutayabaganda, kunena kukunyamazisha. Asubuhi ya leo katana nazo, katana nazo. Ongelesha miguu zako, ongelesha kichwa zako, ongelesha hiyo mawazo, mwambie leo hii mawazo hii na ikabidhi kwa Bwana. Atayakaseketabagulibo, ongelesha miguu yako, mwambie miguu, sikia sauti ya Bwana leo hii. Rakatayakaseketayaba, unaenda katika mahali ambaye Bwana anakuelekeza. Reketekete ya baganda, coordination from the brain. Rakutaya kaseketa ya baganda, ninakataa, ninakataa leo hii utanipeleka upotovuni, ninakataa leo hii hautanipeleka ulevini, ninakataa leo hii hautanipeleka katika marafiki kuwaunganisha na wote wabaya. Hata kataya kasekelima, leo hii hizi miguu unanipeleka katika nyumba ya Baba, niende nikamwabudu Baba. Oshakataba kuribogonda, pokea nguvu ya kukataa, ya kukataa, ya kukataa uzinzi. Pokea nguvu ya kukataa ulevi. Pokea nguvu ya kukataa fitina. Pokea nguvu ya kutoka mahali pale ambapo ni mahali penye watu wananena na kuongea fitina. Ondoka pale, ondoka pale. Wewe mama, asubuhi ya leo shakataba kuribaganda, katana na wote ambayo wanaingia katika mahali ambapo munaongea ni fitina. Asubuhi ya leo rakatakata ya bogonda, pokea nguvu ya kukataa, ya kukataa, ya kukataa, yeketeketelibaganda. Kataa, kataa umasikini, kataa, kataa hiyo laana, katana nazo, katana nazo. Ni kwa nini bado uingie katika kuishi kama maisha hiyo? Na yote Yesu alimaliza pale msalabani. Ashakata ya baganda, hiyo hiyo hiyo, zikatae, zikatae, zikatae hiyo roho ya kiburi. Kataa asubuhi ya leo, katana nazo, katana nazo, katana nazo. Chochote kile ambacho yanakuzuia asubuhi ya leo, zipokee nguvu ya kukataa, ya kukataa. Maana unapokataa adui lazima atatoweka, atatoka. Oshakatabaguribogonda, resist the enemy and finally he's going to flee away from you. Si umkatae, au usikubaliana na yeye, usikubaliane na hiyo magonjwa, usikubaliane, usikubaliane na hiyo ripoti. Rikota ya baganda, hautakufa, hautakufa. Kile ambacho imekuwa mwisho kwako ndiye mwanzo kwa Bwana. Rakuta ya baganda. Oh, shakatala baganda, usikubaliane na hiyo ripoti ambaye daktari alisema kwamba utakufa. Ninakutangazia kwamba hautakufa, utaishi. Rakata ya bagunda seteliba rekete baguri mashanda reteteri maganda reketeriba shatatatale baganda reketeketelima. Hiyo vyombo ambavyo zilitumika, ni mwanadamu aliumba na ni mwanadamu.
Ndiye alikupatia hayo. Lakini Baba, leo hii sikia sauti ya Bwana, ni kwa sababu rekete makuta ya baganda, hiyo vifo ya mapema reketeketeliba shetetelima, tunakatana nazo, tunakatana, tunakatana nazo, tunakatana, tunakatana reketebogoribazanda, tunakatana yote na maneno yaliyosemwa rakata ya kata ya karebo sheteteterima yeketeketekete, kata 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 kata, katana nazo, katana nazo, katana nazo, katana reketeketeribaganda reteteterikatabogoria rakatakatakataya reketeketerima, zikatae, zikatae, zikatae uzinzi, kataa, zikatae, zikatae hiyo roho ya uchawi yashike moto repokorikataya baganda retetetetetea reketemaguria. Tunatangaza, tunatangaza moto sasa yalipuke katika hizo madhabahu ya Illuminati, yalipuke sasa rakata ya kaseketayaba, yote mipango ambazo zilipangwa katika hizo madhabahu tunatangazia moto, tunatangazia moto, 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 moto ulao rakatakata ya baganda reketeketeketeya rakatakata ya baganda, yote ambaye anakuzuia, yote pando ambaye Bwana akupanda ndani ya maisha yako, tunatangazia asubuhi ya leo yashike moto, yashike moto, hiyo roho ya wizi yashike moto rakata ya kazekelima repokozekutaya baganda reteteterima rekutaya gazeketa maboria rekutaya gazende, moto, moto sasa, moto sasa katika madhabahu hiyo ya Illuminati tunatangaza moto, moto sasa katika madhabahu ya uchawi tunatangazia, tunatangazia watapikwe, wawachiliwe, wawachiliwe wote ambayo wamefungwa katika hizo mashimo repokorikata ya baganda, wafunguliwe, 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 wafunguliwe reketekete ya bogoria retetetelima rapokoze kutaya kazeketalaba reketeketeia bokorikata ya bogonda reketeketema repokorikata ya gazekeria retetetena rekutaya bogori gazanda reketeketeya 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 reketeketeya, tapikwa, tapikwa, tunatangazia hiyo magonjwa, hiyo magonjwa ya wachilie, wachilia, wachilia watu hawa, wachilia kifafa, wachilia, wachilia rakataya bogonda, out in the name of Jesus, out kifafa, out reketeri baganda, epileptics out in the name of Jesus, in the name of Jesus, cancerous, all type of cancerous out in the name of Jesus. Wachilia, wachilia, wachilia maisha yake, wachilia maisha yake, all underlying condition, wachilia pressure out in the name of Jesus, diabetics out in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Kakataya baganda repori baguri bogori kataya gazende reketeketeriba repokori kataya baganda, wenda wazimu out in the name of Jesus, mental illness out in the name of Jesus. Rakataya bogoria shetetelima rekotokozeketayaba okataya baganda sheketeli maganda bo oshakala baganda bo sheteliba umakatalaba shakataba guribo goriba ganda reketeba guriba satala baganda rakataya baganda boshete baganda ralaba reketeba guribo shanta baganda reketeba gurimo rakataba kutaya baganda oshakalaba oshakalaba ganda bogori bazanda. We speak blood of Jesus. We speak blood of Jesus. We speak blood of Jesus. Damu ya Yesu ambayo inaokoa, damu ya Yesu ambayo ndiyo inasamea, damu ya Yesu ambayo inanena mema. Tunanena damu ya Yesu katika ngai, damu ya Yesu katika jamii hii, damu ya Yesu kwa hii Familia, tunanena damu ya Yesu in this village. We speak the blood of Jesus in the city of Eldoret. We speak the blood of Jesus in this son. We speak the blood of Jesus to this daughter. We speak the blood of Jesus kwa huyu kijana, tunanena damu ya Yesu kwa huyo mzee, tunanena damu ya Yesu kwa huyu mama, tunanena damu ya Yesu kwa huyu mtoto, tunanena damu ya Yesu inakomboa, damu ya Yesu, damu ya Yesu inasamea, damu ya Yesu is being set free in the name of Jesus. We speak blood of Jesus in the body, we speak blood of Jesus in the spirit, we speak blood of Jesus in the soul. Rakatayaba guribo shatalabaganda rabakutayaba sheketeri baganda bokuri katayaba satalabo oshalaba shakataba kutayaba ganda. Osana, Osana, tumwimbie Osana, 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 ametenda. Hosana, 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 ameokoa. Hosana, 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 tumwinue. Hosana, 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 tumwabudu. Hosana, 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 tumwinue. Hosana, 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 Hosana. Oh Lord, thank you Lord. Abba Father, we give you glory, we give you honor. In Jesus' name, amen and amen. Oh, huyu Mungu si ni mwema kwa yale amekutendea. Usinyamaze, enda ukashuhudie, maana unamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo ambaye ndiye Yesu na kwa neno la ushuhuda. Basi enenda ukamshuhudia Bwana ni kwa yale amekutendea. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Nataka tu tumalizie hapa. Huyu Mungu ni mwema. Nataka tumalize na hapa. Fungua na mimi katika Sefania. Sefania chapter 1. Sefania chapter 1. Naenda kusoma from verses 12 and 13. Sefania chapter 1 from verses 12 and 13. I want to declare, huyu Mungu ni mwaminifu na ametenda. And there is something that we just want to declare.
Kwa sababu kuna spoken words ambayo inaweza kuwa yalisemwa kinyume. We want to declare because we are worshiping Lords of Lords, Kings of Kings, na ni Mungu ambaye yeye ndiye alikuwa kabla ya kila kitu alikuweko. Ndiposa ukisoma katika Yohana, hapo mwanzo palikuwa na Mungu, naye Mungu alikuwa kwa neno. Huyu ndiye Mungu ambaye tunamuinua, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu kwa wote ambaye wanaishi. Huyu Mungu ndiye Mungu ambaye anatenda. Basi we want to declare because there is something ambaye anaweza kuwa yangesemwa, and because of the prayer that we have just done it this morning, we want to take the power and the authority to declare. Kuna maneno yanaweza kuwa yalisemwa. Sefania 1, I'm going to read verses 12 and 13. Kisha itakuwa wakati ule nitauchunguza Yerusalemu kwa taa, nami nitawaadhibu watu walioganda juu ya sira zao, wasemao katika mioyo yao. Kuna watu ambaye wanasema kwa mioyo yao, na hivi ndivyo vile watu hao wanasema kwa mioyo. Wanasema hivi, Bwana atatenda mema. Ati Bwana hatatenda mema. Wanakanusha wakisema Bwana hatatenda mema, wala atatenda mabaya. Wanakanusha wakisema Bwana atatenda mema, wakisema atatenda mabaya, na uko utajiri wao utakuwa mateka. Kuna wale wenye wanasema, wenye wanaomba kinyume with the will of God, wakisema kwamba Bwana atatenda mema, atatenda mabaya, na kusema kwamba utajiri wao utakuwa mateka na nyumba zao zitakuwa ukiwa, kwamba nyumba yao itakuwa na taabu. Ukiwa ni taabu, itakuwa na majonzi, itakuwa na vilio, itakuwa na mashida. Hawa watu ndio wanasema haya. Naam, watajenga nyumba lakini hawatakaa ndani yake. Kuna watu, hawa watu nataka kuwatangazia. Hawa watu nataka kuonyesha ni watu gani hawa wenye wanasema haya, kwamba utajiri wao utakuwa mateka. Namba moja. Nambari ya pili wanasema nyumba zao zitakuwa ukiwa, kwamba nyumba zao zitakuwa na mashida, nyumba zao zitakuwa na mataabu, nyumba zao zitakuwa na vilio, nyumba zao zitakuwa na mashida. Hawa watu. Nambari ya tatu, kwamba watajenga nyumba lakini hawatakaa ndani. Hawa watu ndio wanasema haya. Nao watapanda mizabibu lakini hawatakunywa divai yake, kwamba watapanda mashamba lakini hawatavuna. Hawa watu, kuna watu ambaye wanasema haya. Nataka kuonyesha ni watu gani hawa. Fungua na mimi katika Ezekieli 11.
ili tuende tuchukue mamlaka kuharibu maneno hayo kwa jina la Yesu Kristo. Maana tumepewa mamlaka. Hawa watu, nataka nikuonyeshe ni watu gani hao wenye wanasema mambo hayo ambayo tumesoma, kwamba utajiri wako utakuwa mateka, kwamba utakuwa tajiri, kwamba wanataka kukutumia roho ya umasikini. Hawa watu ambao wanasema utajenga lakini hautaishi. Hawa watu ambao wanasema utapanda lakini hautakula, hautavuna. Hawa watu ambao wanasema nyumba yako itakuwa na mashida. Hawa watu, nataka kuonyesha hawa watu ni watu gani hawa. Ezekieli 11. Tena roho ikaniinua ikanileta hata lango la upande wa mashariki wa nyumba ya Bwana lililoelekea upande wa mashariki. Na tazama, mahali pa kuingilia palango walikuwako watu 25. Hawa ndio watu ambaye wanatunga na kupanga uovu. Hawa ndio watu ambaye wanaongea. Hawa ndio watu ambayo wanasema, wanatunga uovu. Hawa watu 25. Na katikati yao nikamwona Yaazania mwana wa Azuri na Pelatia mwana wa Benaya, nao ni wakuu wa watu. Hawa ni wakuu, hawa ni wachawi, hawa ndi wale maroho ya Illuminati, hawa ndio wale ambaye ni wakuu katika ufalme wa giza. Hawa ndio wale ambao wanaongoza wale watu 25. 2, akaniambia, mwanadamu, hawa ndio watu wale watungao uovu. Hawa ndio watu ambayo wanatunga uovu na kutoa mashauri mabaya ndani ya mji huu, ndani ya familia yako, ndani ya kijiji hii, ndani ya mji wa Eldoret, ndani ya taifa la Kenya. Hawa ndio watu ambayo wananena ndani ya maisha yako. Hawa ndio watu ambao wananena maovu, ambayo wanapinga makusudi ya Bwana, ambayo wamekuja kuiba, wamekuja kuharibu, wamekuja kuua. Hawa ndio watu wasemao wakati wa kujenga nyumba si karibu, mji huu ni sufuria na sisi ni nyumba, na sisi ni nyama. Ati hawa watu ndio wamekuja kusema kwamba hakuna utajiri. Hawa ndio watu ambao wanatupia watu maroho ya umasikini. Hawa ndio watu ambayo ati wanatupia watu magonjwa. Hawa ndio watu wanasema nyumba yako itakuwa ya ukawa, nyumba ni ya shida, kwamba ni shida, ni magonjwa. Hawa ndio watu ambao wanasema utapanda lakini hautavuna. Utapanda mizabibu, utapanda mahindi, utapanda yote ambayo unapanda, kazi utafanya lakini hautavuna. Hawa ndio watu ambaye ndio wanasema kwamba biashara yako haitafanikiwa. Hawa ndio watu ambayo wanasema kwamba utakufa mapema.
Hawa ndio watu ambayo wanatunga uovu. Hawa ndio watu ambayo wanasema utajenga lakini hautaishi. Hawa ndio watu ambayo wanasema kwamba hakuna kufaulu, na wanasema kwamba wakiinua masufuria wakisema wewe ndiye nyama, kwamba watakuchemusha. Ine, basi toa unabii juu ya wao, e mwanadamu, toa unabii. We are going to declare this morning kwa yale watu ambayo wamepanga, ambayo wanawanza, ambayo wanaomba, ambayo wanaingia kwenye mikutano ya usiku, wakienda kufanya hayo mikutano ya haramu, yale yote ambayo si pando ya Bwana, wote ambao wamekuwa wanasimama kinyume na makusudi ya Bwana katika kijiji hii, kinyume na makusudi ya Bwana katika familia hii, kinyume na makusudi ya Bwana kwa maisha yako, kwa huduma yako. Asubuhi ya leo tunachukua mamlaka ambaye Bwana ametupatia, na ndio sababu anasema toa unabii. Basi mwanadamu, toa unabii juu ya watu hao. Tumepewa mamlaka ya kutoa unabii. Asubuhi ya leo ninakutangazia kwamba yale yote yaliyonenwa juu ya maisha yako kwa kusema utakufa mapema, tunayapendua, tunayaharibu. Hautakufa mapema, utaishi, utatangaza makusudi ya Bwana. Ujue kwamba Bwana ameinua watumishi wake ili kuweza kubadilisha maneno yaliyonenwa. Na kile ambaye Bwana anafanya, Bwana anabariki alaani chochote kile ambacho kinanenwa ambaye ni maovu, ambaye anapangwa mabaya juu yako, juu ya maisha yako. Asubuhi ya leo tunaigeuza kwa jina la Yesu Kristo. Zaburi 109 mstari wa 17. Naye alipenda kulaani nako kukampata. Ni wale ambao wanapenda kulaani, ni wale wanapenda kutunga mabaya, ni wale wanapenda kunena maovu. Bwana ametuumba ili tunene baraka, hajatuumba tunene mabaya. Kama kuna maneno mabaya yalinenwa kwako, tunazipendua kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ambaye Bwana ametupatia. Asubuhi ya leo, maneno hayo yaliyonenwa kinyume na makusudi ya Bwana juu ya maisha yako, tunasimama na andiko hili katika Zaburi 109 mstari wa 17. Naye apendaye kulaani nako kukampata. Maroho zote za laana, maroho zote za umasikini, maroho zote za kusema kwamba hapa ni kupanda na hakuna kuvuna, maroho zote ambazo zinapanda pando ambaye Bwana hakupanda, tunazima kwa jina la Yesu Kristo. Tunaziharibu kwa jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo ninakuja kukutangazia kwamba makusudi ya Bwana lazima yatatendeka.
Wale wote ambao wamekupangia kutaka kukuua, tunatangaza kwamba yetalabakutayabaganda, hizo mamlaka ambazo walitumia za giza, we are overthrow, we are overruled in the name of Jesus. Pokea uweza, pokea mamlaka katika Malaki 4:3 kwamba Bwana anakupa na nguvu ya kusimama juu ya maovu. Maovu yote ambayo yalinenwa kwako yanakuwa ni majivu, yanakuwa ni mavumbi, na unazikanyaga kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uweza, pokea mamlaka katika Luka 10:19 juu ya nyoka na nge, na hakuna chochote ambacho itaweza kukudhuru kwa jina la Yesu Kristo. Pokea mamlaka katika Isaya 54 mstari wa 17, no weapon forged against you shall prosper in the name of Jesus. Tunazigeuza, tunazibadilisha yote maneno. Pokea mamlaka katika Zaburi 105 mstari wa 15, touch not my anointed one. Rakata ya baganda, yale yote yalinenwa kinyume na makusudi ya Bwana, yale yote maovu yaliyopangwa, tunatangaza asubuhi ya leo, arise God, arise Baba, inuka Mungu wangu, watetee watu wako, inuka Bwana, maana ni wewe ambaye ulitupenda, na katika pendo yako Yesu ukasababisha yote gharama uliyechukua msalabani. Oh my Redeemer, my God, ukasema yote yamekwisha. Ni nani huyo ambaye atakuja kinyume na mamlaka yako? Baba, unapobariki hakuna yule atakaye ongea kinyume na yale Bwana unasema. Oh God, oh Lord, shakataba kutaya baganda. Nataka tuweze kuomba na andiko hili, Mathayo 16:18. Nami ninakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitaujenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitashinda. Hakuna malango ya kuzimu yatashinda. Wewe ni Petro na wewe unajenga kanisa, wewe unajenga makusudi ya Bwana. Hakuna malango yote ya kuzimu ambayo itazuia makusudi ya Bwana. We are declaring in verses 19, nami nitakupa wewe ufunguo wa ufalme wa Mungu. Pokea ufunguo sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ufunguo ninakupa, pokea ufunguo kwa jina la Yesu Kristo. Lolote utakalofunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni. Kumbuka, lolote unafunga duniani inafungwa mbinguni. Tunataka kuzipendua maneno yaliyosemwa ili tuzifunge, na tunapofunga duniani na mbinguni inafungwa. Na pia lolote utakalo lifungua duniani litafunguliwa mbinguni. Baraka zako zimefunguliwa duniani na hata na mbinguni. Maneno yote yaliyonenwa katika watu hao 25 wakiwa wanapanga wakisema kwamba nyumba yako itakuwa na ukiwa, itakuwa na shida, itakuwa na matatizo, tunazifunga kwa jina la Yesu Kristo. Yale yote yalisemwa kwamba utajenga na utaishi, tunazifunga maneno yao kwa jina la Yesu Kristo. Wewe utajenga na utaishi. Nyumba yako itakuwa ni nyumba Yenye furaha, yenye kufanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Yote ambayo yalisemwa kwamba utakufa mapema, tunazifunga. Utaishi, utatangaza makusudi ya Bwana, utatenda yale yote ambaye Bwana alikuwa amenena kabla hujazaliwa. Mungu atasababisha uishi to the fullest of your life. Yeyote yale yalinenwa kwamba shamba hiyo utapanda lakini hakuna kuvuna, tunazifunga kwamba utapanda, utavuna, biashara yako itaongezeka, utafanya kazi, utapata mishahara, na mishahara hiyo itaweza kuyafanya makusudi ya Bwana. Utasababisha kwamba chochote ambacho unatoa katika mfuko huo wa biashara hiyo na mshahara wako inasababisha kuongezeka, inasababisha kuvunwa, inasababisha matunda ambaye yanaongezeka kwa jina la Yesu Kristo. Wale wote walinena kinyume na neno la Mungu, mapando yaliyopandwa kwako mabaya tunang'oa kwa jina la Yesu Kristo. Tunatangaza asubuhi ya leo kufanikiwa. Tunatangaza asubuhi ya leo makusudi ya Bwana yanatendeka kwa maisha yako, yanatendeka kwa watoto wako, yanatendeka kwa jina la Yesu Kristo. Amini na tuweze kuomba. Oh my Father, my God. Baba, ninakushukuru. We are declaring God. Baba, katika andiko hili ambayo Bwana unatupatia in Matthew chapter 16 verses 19. Baba, umetupa na ufunguo. Chochote Bwana tumefunga, Mungu wangu Baba, duniani na mbinguni imefungwa kwa jina la Yesu Kristo. Chochote tunafungua duniani inafunguliwa mbinguni kwa jina la Yesu Kristo. Asante Baba yangu, ni kwa ajili ya mtu huyu, mama huyu, mzazi huyu, kijana huyu, mtoto huyu. Mungu wangu Baba yangu, yale yote ambaye alikuwa yananenwa kinyume, Mungu wangu, na makusudi yako, yale yaliyosemwa Baba na wazee 25, yale yote yaliyosemwa kinyume, Mungu wangu, tunazifunga katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunatangaza Mungu wangu Baba kwamba yanawachilika. Baba, tunatangaza baraka. Baba, tunatangaza Mungu wangu Baba kwamba anaenenda na makusudi yako. Oh my God, Mungu wangu, baraka tele, yale uliobariki hakuna yeyote yule atakaye laana, hakuna yote yule atakayenena kinyume na makusudi yako Baba yangu. Oh my Father, my God, I speak favor, I speak favor, I speak blessing. Oh my Father, my God, tenda Bwana kwa ajili ya makusudi ya mtu huyu, kwa ajili ya maisha yake. Oh God, you are good God. Thank you my Father, my God. Thank you God. Asante Bwana, ni kwa sababu Baba unayatenda, unasababisha kufanikisha Mungu wangu makusudi yako juu ya maisha ya mtu huyu. Thank you God. Thank you Jesus. In Jesus name. Amen and amen. Kwa wewe ambao hujampokea Yesu, tunapomaliza utaweza kuwa katika ibada kama hii, lakini nataka kukwambia it is good to receive Jesus. Ni Yesu tu ambaye ataweza kukuokoa, na katika nafasi hiyo unahitaji wokovu ambaye ni helmet. Usipokee wokovu huu asubuhi ya leo kwa kurudia maombi hii kwa jina la Yesu. Sema tu, Bwana Yesu, nihurumie, nisamee dhambi, makosa, maovu yote nilitenda kwa kujua Na kutojua. Maagano ambayo niliweka na madhabahu za giza ninaziharibu sasa katika jina la Yesu Kristo. Sitaki shetani na kazi yake yote. Yesu niokoe. Andika jina langu katika kitabu cha uzima. Yesu nijaze na Roho Mtakatifu. Usiniwache, nishike mkono mpaka mbinguni. Amina. Shalom. Nenda tafuta kanisa inayohubiri ukweli kwenye Biblia ili uweze kujijenga katika roho. Karibu, tunaabudu pale Roadblock chini ya KTS. It's just 200 meters from KTS. Kanisa inaitwa Calvary Revival Ministry. Welcome in the name of Jesus. Shalom. Bye.